Akizindua kituo cha historia cha maonyesho ya kukomesha biashara ya utumwa Afrika Mashariki kilichopo katika kanisa la Anglikana Mkunazini, Mheshimiwa Mohamed Aboud amesema kituo hicho kitaongeza hadhi ya Zanzibar kimataifa pamoja na kuondokana na tishio la kutolewa katika orodha ya miji ya urithi wa dunia. Amesema mbali na kituo hicho kuwa cha kihistoria, pia kitaongeza soko la utalii, kwani wageni wengi wataendelea kufika Zanzibar na kuinua pato la taifa.
Leo tunazindua kituo hiki, kituo cha aina yake katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Naamini yoyote atakayekuja akaona atajua kwamba tumefanya kazi kubwa. Ni kituo muhimu sana cha kukomeshwa kwa biashara ya utumwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Aidha, Mheshimiwa Aboud amewahimiza wananchi kuendeleza amani na kuvumiliana na kuacha kuchukiana kwa sababu za kisiasa.
Hoja langu la msingi kwa Wazanzibari, ili tupige hatua kubwa ya maendeleo na mafanikio makubwa, hatuna budi kuvumiliana pia katika mambo ya kisiasa ili kuondoa tofauti. Tofauti inajenga chuki, inadumaza maendeleo na inahatarisha hali ya amani na utulivu katika nchi.
Naye mkurugenzi mtendaji wa kanisa la Anglikana Mkunazini, ndugu Nuhu Salanya, amesema miongoni mwa malengo ya kuanzishwa kituo hicho ni kuieleza historia ya utumwa katika hali ya uwazi na ukweli na kuanza kuadhimisha kumbukumbu ya kukomesha biashara ya utumwa ifikapo Juni 6 kila mwaka.
Kulihifadhi jengo hili la kihistoria. Lakini ya pili ilikuwa ni kuanzishwa kwa kituo hiki cha urithi wa utamaduni wa historia ya kukomeshwa kwa biashara ya utumwa ambayo inaanzishwa katika eneo hili ambalo zamani ndio ilikuwa soko la watumwa.
Mkurugenzi wa mamlaka ya Mji Mkongwe ndugu Isa Sarboko Makarani amesema mafundi wazalendo waliopata mafunzo ya kitaalamu kwa matengenezo ya kituo hicho pamoja na jengo la kanisa watatumiwa kufanyia matengenezo majengo mengine ya kihistoria yaliyomo Mji Mkongwe ili yawe na hadhi inayokubalika na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO. Mwanajuma Said kutoka shirika la utangazaji Zanzibar.